Nilikuwa nauliza maswali kwamba lini Elie Mpanzu Kibisawala ataanza kucheza Simba? Ndio maswali hayo nilikuwa naulizwa. Na hata wewe kuniuliza.
Niliwahi kukuuliza kwa sababu tuko katika mwezi wa 11 pia, tarehe 28, 27, Simba anaweza atacheza, bado tarehe rasmi haijatoka, kati tarehe 27 au 28 mchezo wa kwanza dhidi ya wale wa Angola katika kombe la shirikisho. Elie Mpanzu atakuwepo?
Kibisawala. Sasa Elie Mpanzu
Tunafahamu kwamba dirisha dogo linakwenda kufunguliwa Disemba,
Januari, Disemba hapa tarehe 15. Unaona bana, eh? Sasa issue iliyopo ni kwamba Elie Mpanzu Kibisawala, taarifa zilizopo ni kwamba atakosa mechi tatu za kombe la shirikisho barani Afrika.
ndio,
Sawa, eh? Ile ya Bravo de Maquis zote mbili, Constantine atakosa pia hiyo mechi, lakini pia Mwamba anakuja kurudi sasa wakati dirisha limefunguliwa, dirisha dogo pale anaanza kukidimua, sio tu kwenye kombe la shirikisho, hata kwenye ligi kuu ndio usajili wake rasmi unapita. Kwa hiyo hayuko muda, hayuko mbali Elie Mpanzu Kibisawala kurudi uwanjani au kuja uwanjani. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanataka kufahamu,
na kwa kipindi hiki ambacho yuko nje hapati mechi za kutosha, atarudi katika fomu yake ama akirudi itabidi apewe muda
kwa sababu anafanya mazoezi na timu, yale mazoezi anaendelea kufanya na timu ingawa hapati mechi, unajua, eh? Lakini mazoezi kama mazoezi kumweka fitness yanaendelea vizuri kwake, kwa sababu pale timu inafanya mazoezi magumu yeye yupo hivyo, lakini hapati tu mechi za ushindani, anahitaji pia kupata hizo. Lakini kwake yeye Elie Mpanzu is that big deal, sababu ni mchezaji mpira professional. Kwa hiyo winga Elie Mpanzu atazikosa mechi tatu za awali za makundi CAF Confederation, atakosa mchezo dhidi ya FC Bravo de Maquis ya Novemba 28, Constantine Disemba 8 na Sfaxien ya Disemba 15. Hizo mechi tatu Elie Mpanzu Kibisawala ataenda kuzikosa.
kabisa. Mechi tatu atazikosa bwana.
Na Mpanzu yeye ataonekana uwanjani Januari 5.
Ndio
Januari 5 ataonekana uwanjani kwenye michuano ya CAF Confederation. Wakati huo pia atakuwa ameshaanza kutumika kwenye ligi ya NBC. Kwa maana dirisha la usajili litafunguliwa Disemba 15 mwaka huu 2024. Kwa hiyo hapo winga wa Simba Elie Mpanzu atakosa mechi tatu za awali ambazo nimeshazitaja hapo, Bravo de Maquis hiyo ya Novemba 28 ambayo atacheza Benjamin Mkapa, lakini atakosa mechi dhidi ya Constantine Disemba 8 utakaofanyika kule Algeria, lakini pia atakosa mechi dhidi ya CS Sfaxien Disemba 15, mechi ambayo itapigwa Benjamin Mkapa. Mpanzu ni usajili ambao tayari ushafanyika, ni mapema zaidi ndani ya Simba na kabla dirisha dogo kufunguliwa. Kwa hiyo anasubiriwa tu dirisha likishafunguliwa tu mwamba aingizwe kwenye mfumo wa usajili, na huyo ndo mwamba anayesubiriwa zaidi pale Simba Sports Club kwa ajili ya kwenda kukiwasha, kuongeza nguvu katika kikosi chao. Kwa hiyo nafikiri nimejibu sasa maswali ya watu.
tuseme tukutane mwakani, mwakani na Elie Mpanzu, tutaonana mwakani,
Tukutane na nani? Kibi? Hiyo kauli bana sio mara ya kwanza kuwepo hapa mjini.
tutaonana mwakani. Pascal, siku ya Ijumaa Simba alipata ushindi dakika za jioni, goli lilofungwa na striker refu kweli kweli kuliko goli.
Kuliko goli. Wa lenyewe aliruki ni wa. Yes, of course, kwa sababu ni story ambayo ilikuwa kubwa sana, na ukiangalia utagundua kwamba mashujaa kweli wanawaweza Simba hasa inapokuja kwenye uwanja wao wa Lake Tanganyika, na walidhihirisha hilo pia kwamba huwa wanaweza kuwasumbua Simba, lakini wanasema mtoto halali na chenchi, na quality ya mchezaji mmoja mmoja inaamua, lakini hujui nani ambaye atakuja kuamua hiyo mechi. Story iliyowavutia wana Simba wengi sana ni kuona striker ndefu kuliko goli inafunga, kwa sababu Mwamba pia alikuwa na ukame wa magoli. Tangu afunge goli moja hajafunga muda mrefu sana, lakini pia na goli alilofunga ni goli la kuamua mechi. Unajua kuna goli alafu kuna goli la kuamua matokeo yanakuwaje. Kwa hiyo lazima umpongeze Steven Desse Mukwala akiruka akigonga kichwa kile kichwa alafu akaganda walau sekunde 30 hivi kama Cristiano Ronaldo fulani hivi akaganda. Wakati anapiga kile kichwa akaganda kidogo. Sijui ulimtazama au mimi ndo naongea mwenyewe. Wewe ulimtazama Desse Mukwala alivyoganda?
Aliganda.
Aliganda hewani. Wakati aruka akaganda.
Semaji anakwambia alikwenda juu futi 70 kutoka usawa wa bahari.
Semaji ametupiga bwana. Lakini utaona namna ambavyo endurance, wanasema uvumilivu kwa upande wa Simba kwa sasa umekuwa wa kiwango cha juu sana, kwa sababu hapo nyuma kidogo misimu kama miwili hadi mitatu Simba ikifika dakika ya 80 walikuwa wanakata sana pumzi, lakini this time around tangu amechukua Fadlu Davids na kubadilisha kikosi kuleta wachezaji wengi wapya wapya, vijana damu inachemka kweli kweli, wanautaka mchezo ni dakika ya 96 huko ndiko anaenda kupata goli. Sababu ya Leonel Ateba anatolewa, anaingia Dese Mukwala. Ateba alikuwa amekamatwa sana. Sasa wao walikuwa wamemfanyia mazoezi Leonel Ateba, kumbe kuna sweka ndefu kuliko goli lenyewe aliruki wa limekaa je linasubiria mchezo. Alafu utafurahi kuona Mtanzania Awesu Awesu alivyokuwa na spirit ya upambanaji namna ile. Inapigwa mpira unatoka na kwa ni kona, inapigwa mpira unatoka na kwa wakati wa Mashujaa wameshakaa kati wanasubiria washangilie sare.
Mpira ulikuwa unaelekea ukingoni
Unaona? Kwa sababu dakika ziliongezwa dakika 6 pale.
na ile ilikuwa ni ya 96.
Ilikuwa dakika ya mwisho sasa. Ukiangalia utaona wachezaji benchi la ufundi wote walikuwa wamesogea upande ule wakiwa wanasubiria ipigwe kona wapoteze basi. Lakini wakati huo wao Mashujaa walishapoteza concentration wakiwa wanasubiria kushangilia wakati kona inaenda kuchongwa. Yaani wao wamejiandaa kushangilia, kona inaenda kuchongwa. Awesu Awesu anachukua ule mpira haraka haraka, anapiga bonge moja ya mtungi. Unajua kuna kona alafu kuna mtungi. Ile inaitwa kona mtungi ile. Pigwa kona fulani mpira ukaona unazunguka hivi. Yaani ile kona Awesu alishapima, alipima urefu wa Steve Dese Mukwala. Kimo chake akasema height yake nikipima ni kama futi 6 point something. Kwa alipiga ile futi 6 point something ikaenda juu kidogo. Alafu yeye ni mrefu kuliko mabeki wa Mashujaa. Mashujaa wakawa wengine wako separate. Mwamba anapanda hewani hajagasi, hakuna aliyomgasi. Kila mmoja anasubiria kushangilia. Chuma kambani, wachezaji wote wa Mashujaa wanalala chini wakiwa na hasira kweli kweli, wamepoteza mzigo. Bana, waliwekewa mzigo bwana.
Mashujaa dhidi ya mchezo wa Simba
Waliwekewa mzigo. Wakitoka sare kwa kuna mzigo wao, wakishinda ilikuwa kuna mzigo wao.
wakishinda kuna mzigo.
Kwa sasa wamekosa mzigo, basi wakalala wote chini, wamekasirika kweli kweli. Kwa hiyo
Na kwa nini David Pasco hii mizigo sio inawekwa kwa kila mechi ili kushuhudia ushindani?
sasa wanawekewaga dhidi ya Simba.
Na kwa nini inawekwa?
So, unajua timu ukishakuwa tena timu kubwa, unapokutana na timu ambazo ni hizi za mid term team, hizi timu za kati kati hizi huwa zinachagizwa pia na hizo bonus, lakini Mashujaa kutana na Fountain Gate hakunaga hizo bonus. Lakini bonus pia nilishawahi kusema bonus sio nzuri kwa sababu kuna timu ambazo hazijazoea bonus. Mfano kama Mashujaa, Dodoma Jiji hazijazoea bonus. Unapowekewa bonus, wachezaji wanaenda kucheza kwa matakwa yao, ila sio kwa matakwa ya kocha. Zile mbinu za kocha mara nyingi huwa wanaziacha. Wao wanaenda kupambana, wanaenda extraordinary kwa maana wanakamia mechi.
Wanakamia.
Sasa wakikamia mechi tenki linakata mafuta, lakini kuna wakati pia kadi za njano zile zinaweza kuharibia mchezo na mambo kama hayo. So kwangu mimi bonus ni nzuri, lakini unaangalia bonus zimeshawahi kuwanufaisha. Fanya research ndogo. Msimu uliopita ulitoa bonus, ziliwanufaisha? Ikakataa, sio? Msimu huu unatoa bonus, inawanufaisha? Mwenye kutoa bonus yeye kwake sio shida. Yes, pesa zake bwana. Je, wale wanaopewa bonus wako tayari kwa ajili ya kutumikia hizo bonus? Watacheza ule mpira wao wakiwa na flexibility ama ndio ile kukamia, kukatana, kupiga watu mitama na mambo kama hayo? Lakini mwisho wa siku ni sawa kupewa bonus, sababu ukiangalia uzito wa Simba asilimia 80 hadi 90 wachezaji wao wengi ni wapya, wageni. Alafu wana hiyo quality tofauti kabisa na Mashujaa ambao wao wachezaji wao asilimia zote ni wazawa. Sasa uzito wa Simba ni mkubwa kuliko uzito wa Mashujaa. Lazima tu wa motivate kuwapa bonus, ukiamini pengine wanaweza ka add something kama ambavyo alifanya kina Lwenge Dunia, kazi aliyofanya kazi chafu sana yule. Ulimuona Lwenge wewe?
Nilimuona.
Yusuf Dunia.
Sasa David Pasco, ukiangalia ligi ya msimu huu tofauti na msimu uliopita, timu zilikuwa zinapata ushindi magoli 5, mtu anakufa 4, lakini hivi sasa tunaona katika michezo hivi karibuni timu ikipata ushindi ni goli 1, alama 3 mfukoni.
Ndio.
Hii inatafsiri kwamba ligi imekuwa ngumu msimu huu.
Na inapendeza ukiona timu inashinda goli moja yenyewe kwa mbinde kweli kweli, tena dakika 96 huko.
Na mtu akishinda analing'ang'ania lisirudishwe, lakini yule aliyofungwa naye unamuona anatafuta kurejesha, kwamba
Hicho ndicho ambacho tulikuwa tunakililia kwa muda mrefu, kwa sababu
yaani inafika dakika 90 bado unashindwa kujihakikishia kama huyu ameshinda ama hajashinda, unasubiria filimbi ya mwamuzi
ujui, na hiyo ndio inaitwa haijaisha mpaka ishe.
kabisa.
Kwa Simba Utaona fighting spirit sasa, wanatafuta goli alafu wanakomaa, sio tu Simba, timu yote unakutana nayo unaona wanavyokaza. Anafika dakika za jioni kabisa, labda ameshindwa kushikilia bomba wanafunga, lakini ndio raha ya ligi. Hata ukijaribu kuangalia kwenye msimamo wa juu, Yanga na pointi 24, si ndio?
Ndio.
Anayefuata na 20 ngapi hapo? Ukiangalia ana 23, Simba ana 22.
Anayefuata Singida Black Stars ndio anamfuatia.
Yaani unaona kabisa kuna pointi moja moja kutokea nafasi ya 5 mpaka ya chini huku mwisho wameachana kwa pointi moja moja. Kwa hiyo tunaona ligi namna ambavyo imekuwa bora.
Na mpaka hivi sasa Singida Black Stars ndiye ambaye hajapoteza, hajafungwa.
Hajapoteza.
Ana sare mbili, sare tatu.
Sasa amefungwa na Yanga, kafungwa na Yanga Singida Black Stars.
Amefungwa na Yanga.
Wewe bwana vipi bwana? Kafungwa huko Unguja na ulikuwa kule bwana wewe, au ulienda Michenzini nini? Au ulienda Forodhani wewe? Au ulienda Stone Town wewe?
Timu zote zimepoteza mpaka hivi sasa.
Yaani kwenye ligi raha yake sasa hivi kama watu walikuwa wajui, ndugu waandishi wa habari. Niko hapa kwenye press conference kwa wajuza ndugu waandishi wa habari kwamba ligi yetu sasa imekuwa na mvuto sana kwa sababu mpaka muda huu hakuna timu ambayo haijafungwa kwenye ligi hii.
Kabisa.
Ilikuwa kuna timu moja tu ambayo ndio ilikuwa haijafungwa na haijapoteza. Na sio tu,
Yale maji ambao unasemea
yaani watu wameonyeshwa kwenye CCTV camera wanaenda kumwaga vitu pale.
yaani wanasema walikuwa wanapuuza uwanja.
Wanapoza uwanja
Jua kali David Pasco.
sio kwenye pichi.
Si pale mlangoni mchango ulikuwa wa moto.
Sasa mlangoni mlango unakuwaje na jua bwana?
Mlango yani pale chini kwa moto.
Yaani wale walinaswa na CCTV camera wale vijana wawili, mmoja akiwa ndo director wa movie, alafu mwingine ndo anamwaga mwaga vitu pale, akamwaga sha, alafu wakaondoka sasa.
Sasa David Pasco ndio
Wakanaswa, walionaswa pale ikanikumbusha mimi story kubwa sana. Bodi ya ligi walitoa tathmini mara baada ya kuketi kwenye kikao chao kile, wakabaini madudu mengi sana yaliyofanyika kwenye ligi, na hiyo sasa watu wengi hawawezi wakaiongelea kwa sababu imemezwa na nini, na dabi ya Dar es Salaam kati ya Yanga na nani, na Azam FC. Lakini bodi ya ligi waliweka bayana kwamba Yanga wamelimwa faini ya milioni 10. Hebu angalia vitu vizuri tunavyoongea hapa sasa hivi bana.
ndio
Yanga walilimwa faini ya milioni 10 kwa ajili tu 10 hiyo si 10 nazisema kwanza, hizo 10 ilikuwa tu ni ile Yanga kuingia mlango usio rasmi uwanjani.
faini ya milioni 10, 12.
10. 10 yani. Alafu kuna faini nyingine milioni 2 Yanga nani alikuwa ni manager wa klabu yao Walter Harrison kuwagasi waamuzi wa mchezo. Unaona vizuri eh?
Ndio.
Yanga kutokutumia chumba maalum kabisa, kile chumba ambacho ni dressing room ambayo iko ndo iko ambayo inapaswa kuwa, wao wakawa sehemu nyingine kabisa. Mara wamechelewa kufika uwanjani, ukipiga toto unapata milioni 12 kwa klabu ya Young Africans. Na kwa nini wasiingie mlango rasmi?
Na kuna milioni 1 ambayo alipigwa meneja.
Meneja si ndio nimetaja hiyo kazi yake ilikuwa washurutisha waamuzi. Wao wanajiuliza maswali kwamba Yanga Afrika wameweka rekodi ya kupigwa fine milioni 12 ndio kwanza mwanzoni mwa ligi kuu ya Kanada Tanzania bara. Walikuwa hata hawajafikisha mechi sita, mechi 9, walikuwa na mechi 8 hapo. Yanga Afrika wamelimwa fine hizo. Ukiwatafuta kule Simba wakuti, lakini unamkuta Yanga Afrika kalimwa faini milioni 12 kwa makosa kama hayo ambayo nilikuwa nataja, hasa kuingia uwanjani mlango sio rasmi, dressing room kuikataa dressing room, kwenda kwenye chumba ambacho sio rasmi kwa ajili ya kubadilishia nguo, unaelewa vizuri, kuchelewa uwanjani na mambo mengine kama hayo. Sasa unajiuliza maswali, hiyo ni onyo tu, hapo hawajalimwa fine.
Na kuchelewa umepewa onyo.
Sasa milioni 12 is no joke. Ni sawa, Yanga wana hela nyingi sana, wana uwezo wa kulipa mtu mmoja tu bwana, leta bwana hiyo pesa tupeleke pale. Yaani ni mtu huyu mtu mmoja tu, leta hiyo pesa tupeleke pale, lakini inaharibu image ya klabu kubwa kama klabu ya Yanga, timu ambayo imeweza kusajili wachezaji wakubwa, imeweza kumaintain wachezaji wao kusalia pale. Mchezaji kama Stephane Aziz Ki, almost 1.3 billion mchezaji anasalia pale, umeongezea mkataba Pacome Zouzoua hadi 2027. Unaelewa vizuri, umemchukua Chama, umemchukua Dube, tena Dube yenyewe ni kwa kuvunja ule mkataba. Alafu unaangalia tena hapo chini una wachezaji kama kina Duke Abuya, kina Andambwile na wengine wengi kweli kweli, kina Chadrack Boka. Halafu timu inahusishwa na matukio kama hayo.
Imani potofu, kwa sababu huwezi kuniambia unaingia kwa mlango usio rasmi, lengo lako ni nini? Mlango rasmi unajulikana bwana. Sasa vizuri.
Kwani haya mambo ni mageni David Pasco?
Yanga hawapaswi kufanya hivyo vitu. Yaani hayo mambo sio mageni, lakini Yanga hawapaswi kufanya hivyo vitu. Yanga ndio klabu iliyozaliwa ya kwanza nchi hii. Yanga ndio klabu ya kwanza iliyozaliwa nchi hii. Akafuatia Simba. Na wao Yanga wanajinasibu kwamba wao ndio wakubwa. Simba walimchomoa Simba kwenye ubavu wao, Simba ndio akazaliwa. Huwezi klabu kubwa kama Yanga ambayo ina investment kubwa, timu ambayo iko kwenye sasa hivi iko kwenye nomination ya kuwa klabu bora, inatafutwa kuwa klabu bora barani Afrika. Yanga iko nominees pale. Alafu unafanya vitu kama hivyo. Bodi ya ligi, wewe unafikiria bodi ya ligi inawekwa pale kwenye page ya ligi kuu pale. Haitazamwi hiyo, inafika mbali hiyo, inafika CAF, inafika FIFA, wanaangalia Yanga matukio kama haya, timu kubwa kama hii imefika finali ya Confederation, imefika robo finali, imemchagiza kweli kweli Masandawana Mamelodi Sundowns. Leo wanafanya vituko kama hivi. Hizi timu ndogo zinazokuja kama kina Ken Gold, kina Pamba, kina nani, watafanya nini? Wataiga nini kutoka kwao? To me sio matukio mageni, lakini Yanga they are not deserve, yani hawatakiwi kufanya vitu kama hivi. Hivi vitendo Yanga hawatakiwi kuvifanya. Yanga ndio inaaminika ina squad quality, ina quality kuliko timu yoyote hapa Bongo, ina class ya wachezaji bora kuliko mchezaji yoyote, timu yoyote hapa Bongo. Ndio timu ambayo imekaa na unbeaten muda mrefu zaidi, timu ambayo imekeep clean sheet kwa muda mrefu zaidi, timu ambayo imechukua back to back domestic trophies, halafu unakwenda kwenye matukio ya ovyo ovyo, unakataa eti mlango, unakataa mlango wewe, yaani unakataa mlango ili iweje? Yani unakataa mlango ili iweje?
Kwani Yanga ndio wa kwanza kupigwa faini kama hizi?
Milioni 12, tafuta hapo.
Masuala haya ya kutotumia mlango,
Wanapigwa fine timu nyingi, mpige hiyo hesabu milioni 12, kwa maana matukio yamezidi. Kuna muda matukio yakizidi, unaona mzigo nao umekuwa mkubwa. Sawa, bodi ya ligi wamepata pesa, TFF wamepata pesa, lakini mwisho wa siku to me naona hizi fine pia hazitoshi.
nini kifanyike sasa? Adhabu hizo faini zinapigwa, wanalipa
Hii fine za pesa, watu wana hela. Mtu mmoja tu bana, njoo bana, ndugu yangu fulani, tupeleke hiyo pesa. Mashabiki wamesema watachanga wao.
milioni 12. Anaweza akatokea shabiki gwiji akasema kwa faida ya timu hizo ni sisieni mimi.
Shabiki tu amewezake mpunga, amewezake mpunga wake.
Sasa Yanga na mashabiki wangapi?
Yaani mashabiki wengi, yani ukipiga
Wakijikusanya wakasema bwana, bakuli la 1000 1000,
1000 vipi, nikwambia mshabiki mmoja tu ametoka zake Turiani Morogoro kauza mpunga huko, haelewi.
ile
Yaani hiyo faster tu hiyo.
faini ya afisa habari swalilipa mashabiki, ila alipigwa afisa habari ilikuwa ni milioni 1.
Sasa faster tu.
Mashabiki wakapitisha mchango akina Jimmy Kindoki wakailipa.
Ndio wakumbusha bado maana kwambiaje?
Gordon Pasco, kwa mujibu wa ulichokiongea unamaanisha kwamba kuna haja sasa adhabu ziongezeke, aidha tuje na adhabu ya kunyang'anywa point,
Yaani adhabu, nakumbuka sisi waandishi wa habari tulikuwepo jopo la waandishi wa habari, wakumbuka tulipita kwenye media karibia zote hapa nchini.
mtu anyang'anywe alama
Wewe unafahamu. Kwenye mapendekezo yetu ya kanuni, maboresho ya kanuni mpya za ligi kuu, tuliweka timu ambayo itajihusisha na vitendo tu vyovyote vile, timu yoyote ambayo itajihusisha na matukio yote yanayoashiria imani zile za kishirki, timu yoyote ambayo itaonekana, ingawa hiyo inasema kujihusisha imani zisizo rasmi, ihusishwe direct team, either itolewe pointi 3 ili basi mambo mengine yaendelee, kwa sababu ukitolewa pointi 3 kwanza umepunguzwa spidi. Hiyo cha kwanza. Mchezaji amehusika na imani hizo, naye analimwa fine, alafu analimwa na hizo pointi 3, anasimamishwa mechi 3. Mchezaji akihusika labda ametoa taulo, sijui amehusika ameenda kumwaga mwaga vitu ambavyo havitaki. Wote hii kumwaga, wewe mwaga mwaga nini bwana? Yaani wewe ukiingia wenyewe ni kucheza mpira. Sijui taulo la goalkeeper, taulo la kwako. Unajua kazi ya taulo? Acha taulo la mtu bwana. Yaani ukihusika kwa namna yote ile, sisi tuliweka mapendekezo yetu. Najua hiyo ilikuwa ngumu, haijapita. Hiyo haijapita. Nakupa hiyo kama ulikuwa hujui.
ya kunyang'anywa alama 3.
Hiyo haijapita. Iliyopita.
Kwa sababu mambo haya ni mengi na hayaishi.
Sasa hiyo utapitaje wakati vigogo? Wewe! Hiyo haijapita hiyo.
Kipigo kwa msimu unaweza kukuta mtu amenyang'anywa alama 30.
Hiyo haijapita hiyo. Sasa mfano kama Yanga ipigwa milioni 12, ndio ungepiga hesabu kwenda kwenye hizo nini?
Hizo zinalipwa 12.
Ndio ungepiga pale kwenye hizo point sasa, kutolewa point.
Hizo 12 David Pasco, unaweza usishangae mashabiki wakija na tamko wakasema hizi jukumu hili tunalichukua sisi.
Wategemea kwa shilingi ngapi? Mimi nimekwambia kuna jamaa mmoja ni shabiki yuko Dodoma kule anafuga nguruwe ile.
Kalibeba.
Sasa yule ni Simba yule. Yule jamaa likitokea matukio hatari hatari, lenyewe ndio linakuwa linaingia front.
Angekuwa upande huko angelibeba hiyo. Sasa David Pasco, Yanga wamepoteza mchezo wao wa 9, ndio tunakimbizana muda,
Suluhisho kwanza kabla hujaondoka, suluhisho. Ah, sawa, suluhisho. Bodi ya ligi inabidi waende mbali. Pesa sio, ingawa mimi najua wanapenda pesa ili waendeshe masuala yao, lakini pesa sio suluhisho.
na kwa namna moja ama nyingine hizi faini ni chanzo cha mapato.
Chanzo mapato, ila inabidi wawekewe ugumu kidogo. Yaani ukate point bana, ndio itanoga. Yanga hapaswi kufanya hivyo vitu. Yanga ni timu kubwa. Yanga na Simba zikihusika tu na matukio kama hayo, hatuna excuse yoyote ya kuja kuongea. Hatuwezi paka paka watu hapa ndani bana. Yaani tukija hapa tutakuwa tu tunanyooka. Ndio raha yenyewe hiyo.
Ndio. Sasa tugeukie mchezo wa Jumamosi ambao ulimalizika Yanga wakifungwa kwa goli 1-0 dhidi ya Azam.
Bado pressure yangu iko juu na nirudisha kwa Yanga Afrika tena kufungwa.
Ndio.
Ah bwana, hatuwezi kuweka hata burudani kidogo.
Mchezo wa 9 Yanga wakipoteza kwa goli 1, lakini pia ni ulikuwa ndo mchezo wa kwanza kuruhusu goli wakiondoka bila clean sheet. Mara baada ya beki wao tegemezi, beki Kisiki, Ibrahim Bacca kupata kadi nyekundu baada ya kumchezea Folo Sadun. Yanga wanakwenda kupoteza kwa goli 1-0. Azam FC walikuwa bora katika maeneo yapi katika mchezo ule?
Ah, sasa mimi hapo siendi kuchambua mpira wenyewe.
Wewe uchambui
Mimi naenda kwa mimi wewe niambie VAR tulikutuma unaenda kuona nini?
VAR bwana, lakini pia kuna tukio la Pascal Msindo ambaye alifanyiwa faulu ndani ya 18, uliliona.
Sawa. Na ndo kazi ambayo sasa ndo niko nayo, si ndio? Uchambuzi sana kuja mzee nani pale? Mchambuzi nguli kabisa.
Sasa tuangazie tukio la Ibrahim Bacca ambaye alipewa kadi nyekundu, alikuwa mchezaji wa mwisho, mashabiki walia na refa wakisema haikustahili kuwa kadi nyekundu, angempa njano. Lakini pia David Pasco tulizungumza jana jioni, ukaniambia kwa nini Bacca asingemwacha Sadun.
Sawa, mimi nitakuja. Ya, hiyo ndo suluhu. Yaani mimi huwa kwenye mambo yetu haya ya friji bovu hapa sasa hivi huwa tunatoa way forward alafu tunatoa conclusion. Yaani hatuwezi tu kutoa way forward kitu gani kilitokea. Tuna wind up alafu tunakupa conclusion. Bana, ukijaribu kutazama kwa haraka haraka utagundua tuliongea, lakini mimi nakumbuka niliongea hiyo kitu. Na kama ulipita mtandao wangu wa Instagram, na kabla ya mechi hiyo niliongea nikasema Yanga kuna sehemu Young Africans wanalegalega. Iko timu tu ikitokea tu ikaweza kung'amua ile kodi, Yanga anaweza akapata goli. No, timu yote inaweza kumfunga Yanga Afrika. Watu walikuwa wanapuuza. Mimi niliwaambia Yanga amechoka. Mimi niliwaambia kwamba yes, Yanga walichoka.
Mechi ya Singida Black Stars iliwakamua.
Ukiachana mechi ya Singida Black Stars, kuna kodi ambayo mimi nimeona kwa wachezaji wa Yanga muhimu. Mchezaji kama Khalid Aucho unafahamu ndio mchezaji muhimu kweli kweli, the tank pale Yanga Afrika. Khalid amechoka, amedrop sasa hivi kutokana na uchovu pia. Mtu ametumika misimu miwili iliyopita, wanaenda hadi final ya Confederation, yeye yumo ndani, wanaenda wa quarter final, wanafika finali, yupo, wanafika robo finali Champions League, yupo. Jamaa anachukua kiatu, anafunga goli 21, 20 plus goals kwenye msimu, yupo ndani. Ndo amebeba Yanga Afrika mabegani kweli kweli Aziz Ki. Leo hii mimi mtu akiniambia Aziz Ki ameshuka kiwango, mimi nitamshangaa. Hajashuka kiwango, ila mchezaji yule anafatika, mchoka. Na ni kwa sababu anahisi labda mchezaji pia ni sio binadamu, hatumii damu na maji, basi anaweza akatumika kila mechi. Yanga watakuwa wanapoteza wachezaji wao muhimu taratibu taratibu, kwa sababu mwisho wa siku mchezaji hataweza kuwa na endurance ya dakika 90. Hawezi kuwa na hiyo fitness ya kukomaa dakika 90. Miili na knock. Kunock maana yake yani miili inakataa kabisa kucheza mpira. Unaona mpira ule pale, Azizi leo akimbii. Kwa hiyo nikasema kodi ambayo ipo pale Yanga Afrika sasa hivi, Yanga ameficha White wapi? White iko kwa Khalid Aucho. Ukimfanyia pressing Khalid unaondoka na mtu. Unaelewa vizuri? Na kweli pasi ilipigwa katikati mwa uwanja, ile pasi ndio inakumkuta Jibril Sila, kama uliona ile. Jibril Sila anaenda anapasua miamba, Shadrack Boka na Boka yule watu hawamuongei Boka kwa sababu Boka anakimbia sana. Unajua kuna kukimbia alafu je, unanufaishaje timu yako pale ambapo inashambuliwa? Unasikia vizuri? Boka yuko hivi. Hivi. Sawa, kukimbia Boka yuko vizuri sana, kupiga cross juni. Okay, sawa. Timu yako sasa ndio inashambuliwa. Boka unafanya kitu gani cha ziada? Boka yeye ndo anamsindikiza pale Jibril Sila, Sila anapiga mpira kwenye miguu yake pale kamba, si ndio? Achana yote hayo.
Yanga wanapaswa kubadilisha wachezaji. Ile mechi ilikuwa inamtaka Sure Boy ambaye yeye ana energy, nishati anayo ya kutosha. Ile mechi ilikuwa inamtaka Mkude. Ile mechi haikutaka wachezaji ambao wameshatumika. We imagine Yanga amecheza dhidi ya Simba, mara siku tatu baadaye Yanga anaenda kucheza dhidi ya JKT Tanzania. Game tough. Anatoka pale JKT Tanzania anasafiri enda Arusha dhidi ya Coastal Union Mangush pale Sheikh Amri Abeid Kaluta Arusha. Wanapumzika siku tatu, wanatoka hapo wanaenda Zanzibar na Singida Black Stars.
Anacheza na Singida Black Stars.
Hizo mechi zote umejaribu kuziangalia kwa Yanga zilikuwa ni ngumu kweli kweli, na ameshinda mechi zake, sio? Angalia hata ushindi aliopata, hatujaji dhidi ya Coastal, lakini amepata ushindi, lakini wachezaji wanachoka wale, kwa sababu 99% anatumia wachezaji wake wale wale. So kilichotokea pale, Azam walipumzika. Kumbuka Azam amecheza na Ken Gold akapata kupumzika walau siku 3 hadi siku 4 hadi siku 5, anamsubiria Yanga Afrika dhidi ya Ken Gold. Unanielewa vizuri?
Sasa hapo ni kwa upande wa ratiba.
Ratiba
Ratiba imekuwa ni ngumu kwa upande wa Yanga. Wamekuwa na mechi za karibu karibu.
Yanga Simba zote ratiba zao ni ngumu.
Mara baada ya Azam anakwenda kucheza tena Alhamis Novemba 7 dhidi ya Tabora United.
Yes. Kwa hiyo utakuja kwa Simba wamesogezewa, ilikuwa wacheze tarehe 5, wanaenda tarehe 6.
5 imesogezwa mbele tarehe 6.
Advantage kwao nyingine, si ndio? Sasa ukijaribu kuangalia utaona Yanga ratiba zao zilivyo banana, alafu wakati huo wanakutana na timu za aina gani? Timu ngumu ngumu zote, sio? Wachezaji wamechoka. Kama kocha hata ngamua hilo haraka kwamba kuna wachezaji ambao wako nje hawajatumika, wape nafasi kwenye mechi mbalimbali. Azizi hata angeingia dakika.
Lakini amekuwa akiwapa nafasi
Sasa unawapa nafasi kwenye mechi za namna gani? Mechi tough kama ile dhidi ya Azam FC, sawa, unaweza ukawaingiza kipindi cha pili. Haya, baadaye ndio wao wanasema mchambuzi atakuja kutuambia, anamtoa Aziz Ki, anamtoa Chama.
David Pasco, kadi ya Ibrahim Bacca huenda ndio imevuruga mipango ya mwalimu.
Anamtoa Chama, anamtoa Aziz Ki. To me angemtoa Aziz Ki, Chama angebaki ndani kwa ajili ya kulainisha pale. Alafu Pacome anaingia ndani. Bado Yanga angeendelea kumpressure kwa sababu alimpressure ingawa bado tayari walikuwa na kadi nyekundu Yanga Afrika. Kadi nyekundu ya
Ilivuruga mipango ya Gamondi?
ukija kwenye tukio la kadi ile nyekundu,
Ndio.
inapigwa pasi penetration inamkuta Nasoro Sadun. Nasoro Sadun ana 80% hadi 90% za kwenda kumsalimia nani? Djigui Diarra. Unaelewa vizuri eh?
Ndio.
Kanuni na sheria zinasema mchezaji wa opponent wako akiwa na asilimia zaidi ya 70 hadi 80 kwenda kusalimia lango la mpinzani na akafanyiwa foul, akachezewa foul na beki wa timu hiyo, ina deserve kuwa kadi nyekundu, wala sio kupepesa macho. Nilicheka kitu kimoja. Ndugu zangu walikurupuka haikupaswa kuwa kadi nyekundu. Boka alikuwa wapi? Alikuwa karibu. Boka alikuwa karibu yake vipi bana? Ukiangalia distance ya Boka kwenda kumfuata Saduni ilikuwa ni mbali sana. Lakini kingine, Nasoro Saduni alikuwa na asilimia 80 hadi 90 za kwenda kumsalimia Djigui Diarra. Kwa hiyo kadi nyekundu ili deserve, na hapo lazima utampongeza Ahmed Arajiga, alifanya kazi yake vizuri sana pale. Kwa maana mchezaji wa mwisho ukimtazama utamuona Baka, ukiachana na kwamba labda Boka alikuwepo kwenye mstari kidogo karibu, lakini je, nani alikuwa wa mwisho? Ukiachana na nani wa mwisho, je, Saduni alikuwa anaenda direct kwenda kumsalimia Diarra? Kwa hiyo it was straight red card, alideserve kuipata hiyo kadi nyekundu. Sasa mimi nakuja Baka, sijajua kilichomtuma kwenye, najua sasa hivi anajilaumu. Najua anajilaumu kwa sababu amefanya tukio ambalo hakika limewagharimu, kwa sababu wewe unafahamu mechi zote Baka akiwa ndani zinapokuwa, Baka ndo amekuwa akiibeba ile Yanga Afrika mabegani yani. Baka hata aumwe bana, atakuwepo uwanjani pale na atafanya kazi yake vizuri. Baka ndo aliwapa Yanga clean sheet nyingi sana. Watu wanaweza kumsifia Diarra, lakini Baka ameondoa mazonge mazonge mengi sana kwenye lango lake, mazonge yani kwa maana zile ekaeka kabisa, hii hapa hii inaenda kumjaribu goalkeeper. Baka amekuwa akifanya tackling za hatari, amekuwa akiosha akisafisha bahari muda mrefu, anafanya vitu vikubwa sana. Sasa Baka kutoka kwake ukawapa mwanya Azam FC of course kupata gol, lakini mwisho wa siku pia Azam kucheza wakiwa comfortable kweli kweli. Na baadaye sasa ndio nikaja nikajiuliza, Baka why alifanya ile tukio? Angemwacha Nasoro Saadun akafunge. Kuna mawili, it's either afunge au Diarra aokoe, kwa sababu Diarra angepunguza goli, mimi nafahamu Diarra angepunguza goli, Sadun Bado hayuko matured enough. Tunafahamu sawa anafunga kwenye game kama hizi za dabi, bado maturity yake sio level hiyo. Inawezekana Diarra angepunguza goli, labda hata Sabini angepiga nje, maskini ya Mungu, labda Diarra angeokoa, lakini mwisho wa siku hata angefungwa Yanga, hata Sabini angeenda kufunga Baka akiwa ndani, bado Yanga alikuwa wana hiyo possibility kubwa sana kwenda kusawazisha na kuongeza goli. Kwa nini? Azam FC walivyopata ile goli moja, wengi tukaamini kwamba huenda leo Yanga iko matatizoni, kwa sababu Azam walikuwa na hiyo flexibility, Yanga wamechoka, wametumika sana. Kwa hiyo walikuwa wanatembea, wana uwezo, wachezaji wake wana uwezo wa kufika sana, kina Jibril Sila, sio? Kina baadaye akaja akaingizwa Mamadou Samake, unaona? Faisal Salum akamatwa sana ile mechi. Unajua kujiuliza maswali kwamba je, endapo Ibrahim Abdullah Bacca angeruhusu Saduni aende, either Azam apate goli, alafu Baka yuko ndani, Yanga wako kamili gado, Azam asingetoka ile mechi. Yaani Azam asingetoka ile mechi. Nakwambia hiyo, asingetoka kwa sababu Yanga wako kamili. Baka yuko ndani, Mwamnyeto yuko ndani, Jobu yuko ndani, alafu kule juu sasa ndio kocha anaanza kubadilisha, mara mingi Pacome, mara kwa sababu wewe angalia, mara baada ya Azam kupata ile goli moja, kitu gani Azam alikuja kukifanya cha tofauti tena?
Warudi nyuma
Wamerudi nyuma, sio? Wameshambuliwa kweli kweli na Yanga Afrika pungufu. Yaani Yanga wamefungwa, lakini Yanga ndo akawa anaonekana bora tena kwenye ule mchezo. Anaenda kumzidi Azam ball possession, anamzidi Azam kila kitu, na Yanga wako pungufu.
na alimanusura wasawazishe kupitia kwa Maxi Mpia Nzengeli.
Achana hiyo Max, kuna iko moja ya mwisho mwisho, Nixon Clement Kibabage anapiga pasi na Clement Mzize ile cutting pass, alafu yeye eneo zuri tu anamchungulia sasa goalkeeper yule pale, Mohamed Mustafa akapiga nje. Watu wa Yanga, kocha alirusha chupa ya maji, wachezaji washajua ndo tayari washanyanyuka wanashangilia. Uone game ilikuwa inataka kwenda kuisha pale, sio? So ukija kuangalia utaona Azam wameshinda goli moja, Yanga wakiwa pungufu, lakini bado alipigiwa mpira mkubwa sana na Yanga. Ndio nakuja nasemaje, ni makosa najua aliyafanya Baka na anaumia kwa sababu aligharimu to the maximum timu yake. Kadi nyekundu, wanakuwa pungufu, hata wangefungwa ile goli, lakini wangekuwa na uwezo wa kusawazisha na kumpiga Azam FC ile mechi, kwa sababu Azam bado ni mnyonge, alikuwa anaonekana yeye ndo amekuwa tena kibonde yani. Yaani mtu unatoka huko, mfano labda unatoka zako Bunju sasa au Kibaha, unaenda Chamazi sasa kuangalia mechi dakika 70 70.
Ndiyo,
Unaanza kujiuliza Azam hii goli moja ameipataje? Mbona ameweka kambi nyumbani kwake muda mrefu namna hii? Kwa hiyo kwangu mimi kadi nyekundu ilistahili, lazima tumpongeze hapo Arajiga. Tukile tukio la penati ambao Azam alinyimwa, hapo ndiko Ahmed Arajiga, hapo ndo tutamweka kikangoni hapo.
ilikuwa penati ama haikuwa penati?
Ile kwangu mimi it was clear penalty ile. It was clear.
Mudathir alimchezea penati Pascal Msindo.
Yes. Kwa sababu muda, alafu sasa kuna namna ambavyo inabidi ajirekebishe. Hii sio mara ya kwanza hii. Afanya dhidi ya Kibu Dennis. Amekuwa anazifanya sana hizo. Kama huna uhakika wa kugusa mpira ndani ya penalty area, why unajitutumua? Wewe ni mchezaji mkubwa. Kwa sababu pale angeweza kuigharimu pia timu yake. Pascal Gaudence Msindo yeye ndo alikuwa na umiliki wa ule mpira. Usipougusa mpira, ina maana umecheza mwili wa mchezaji mwingine. Hapo tayari hiyo ni foul hiyo. Yaani ilikuwa ina deserve pale Azam kupata mkwaju wa penalty. Pascal Gaudence Msindo alifanyiwa foul ndani ya penalty box na Mudathir haya basi. Tena hata muda ukimtazama, unajua sijui waga mnaangalia je mpira. Angalia nyuso ya mchezaji tu, facial expression yake, body language yake. Yeye mwenyewe anajua tayari ishaharibu huko. Anatoka ameinamisha kichwa, anajua nini? Hapa ngoja tusubiri tuone hapa.
Tusubirie rehema.
Hata kama tusubirie rehema za maamuzi, hata kama haitapigwa penalti, lakini hapa najua nimezingua hapa, nilifanya makosa. So Pascal Gaudence Msindo alichezwa mwili, mpira haukuguswa, ile ilikuwa ni penalty pia. Kwa hiyo hapo Arajiga naye hapo alipepesa kwenye eneo hilo la penalty, ila kwa kadi nyekundu tu mimi alikuwa yuko sawa sawa.
Bwana, tumalizie, unazungumziaje kiwango cha beki Bakari Nondo Mwamnyeto?
Tuliongea hapa bana.
Kuna muda watu walikuwa wanashikilia roho.
Tuliongea.
Kama Nasoro Saduna ingekuwa makini, alikuwa na uwezo wa kuipatia Azam FC hata goli mbili kupitia kwa Bakari Mwamnyeto.
Tuliongea, lakini mimi nilikuwa naongea ukawa unamsifia hapa au
Watu wanataka kusikia David Pascal, unazungumziaje performance yake katika mchezo dhidi ya Azam?
Yaani Azam angeenda kumpressurize Bakari Nondo, alikuwa anampiga Yanga hata goli mbili au tatu. Sababu Bakari, unajua Bakari shida alionayo ni moja. Bakari akiwa na mpira unaweza ukaenjoy kumtazama. Bakari akiwa hana mpira Akatanguliwa tu mbele. We. Sijajua miguu yake ile hainaga nani stamina ama inakuwaga nini shida. Yaani miguu ya Bakari Nondo inakuwaga haina stamina ile. Anapitwa tu anadondoka, yani kapteni unapelekwa chini kila wakati. Inabidi akafanya mazoezi sana.
Au uwanja anateleza,
Hamna. Sio mara ya kwanza Bakari Nondo na pia wapate fullback ya kulia mpira. Ukiachana na Okwasi Atola, wanatamani kabla ya dirisha dogo wao wameshapata chuma. Dirisha dogo hili wao wamepata chuma upande wa kulia kwa sababu yao tayari injuries zinaanza kumteza kwa sasa.
amekuwa na majeraha mara kwa mara.
Lakini sasa jiulize Yanga si amefungwa, lakini bado anaongoza ligi eh.
Ndio. Bwana, tumalize hapa kwenye highlight package na taarifa chache ambayo moja hapa, Stars yafungwa ikifuzu CHAN, gazeti Nipashe likiandika hivyo. Hapa nyingine gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Stars ya lala, Sudani yasonga mbele, jahazi Ken Gold lazidi kudidimia. Wana Tanzania Prison walipata ushindi wa goli 1-0 dhidi jana.
Hao Ken Gold shughuli yao mafi shughuli yao.
Hiyo mchezo ulikuwa unapigwa jana.
Yaani hao
Kipindi cha kwanza ilikuwa ni sare, lakini kipindi cha pili wakashindwa kushikilia
wao na pamba wao kuja kusalimia. Hao na pamba kuja kusalimia.
Tanzania Prison ilipata penalti dakika ya 52 ambayo ilifungwa na Jumanne Elfazili.
Ni mkaza fundi huyo bwana.
Dakika ya 52 wana Prison anapata penalti, wanafunga. Ken Gold dakika 90 anapoteza. Stars yapoteza kwa matuta. Hizo ni taarifa ambazo tunamaliza nayo bwana. Jana umeona kuhusiana na mchezo jana wa Taifa Stars dhidi ya Sudan, David Pasco, kocha Bakari Shime alimuingiza Nasoro Saaduni ambaye alicheza pia, yani jana yake alikuwa ametoka kucheza mchezo ambao ulimalizika majira ya saa 2 kasoro. Kesho yake mchezo wa saa 10, kipindi cha pili majira ya saa 11 mchezaji anaingia tena, ilikuwa ni dakika 75 hivi, kitu kama hicho, zikiwa zimesalia dakika kama 15 hivi mchezo kuisha, anamuingiza tena, anakwenda kupata kadi nyekundu.
Yaani
Uchovu huenda ndio sababu ya yeye kushindwa kustahimili na kuondoka na kadi nyekundu.
nikwambie kitu.
Ndio
Alipewa timu achunguzwe, nani Bakari Nyundo Shime apimwe na yeye uwezo wake kwamba vipi ukipewa timu kama hivi unaweza ukatupeleka popote. Kapewa timu akawa anaangaliwa, ametugharimu, na inaonyesha wazi kabisa kwamba hatuna wachezaji mpaka tunamweka Nasoro Saadun. Nasoro Saadun yeye ndiye aliyosababisha foul iliyotokea pale. Yanga akapigwa, Baka ndo alimvuta, alitaka kumkwida yule ndo kabari, Baka alimpiga kabari Saadun
ametoka kwenye mechi ambayo alitumia energy kubwa.
sana, na wao walimtumia kama one man army, yani ndio jeshi la mtu mmoja pale mbele, linakimbia kimbia, linafanya tu pressing pale. Nimechoka, yani mtu kachoka dakika zote 90 anakimbia kimbia uwanjani na hajafanywa hesabu. Alafu eti jana kwenye timu ya taifa Tanzania anaitwa. Hivyo ushawahi kuona wapi mchezaji anayecheza kwenye mechi ya intensity namna ile dhidi ya Yanga Afrika, alafu unapewa tena nafasi kwenye Taifa Stars, unaingia dakika 70 70, unaenda kuadi kitu gani zaidi? Utaenda kutumia mikono, faul, kadi nyekundu, unatoka. Kaenda kuigharimu timu ya taifa jana Nasoro Saadun. Na hapo mimi simlaumu Nasoro Saadun, namlaumu kocha.
Unamlaumu nani sasa?
Ina maana sisi hatuna wachezaji mpaka tukahangaika na Nasoro Saadun aliyotumika kwenye mechi ngumu namna ile. Hatuna wachezaji.
Mechi ambayo tumeshapata goli moja mechi ya kwanza ugenini tumepoteza, na jana tulikuwa tunaongoza goli moja, maana yake tulikuwa tunatafuta goli la pili ili tusiwe
Yaani yes. Goli la pili ndio goli alipata kwa Nasoro aliyomwaga jasho kule. Kashamwaga nishati. Selemani Mwalimu tunamjua yuko vizuri, Edgar yuko vizuri. Paliko kuwa na changamoto ni nani? Eneo la playmakers kulikuwa kuna changamoto. Wameweka watoto wengi wale wa Ngorongoro Heroes. Unaelewa eh? Maturity hakuna kwenye michuano. Alafu Sudan watu wanawachukulia poa. Sudan na watu. Sudan na watu kweli kweli. Kwangu mimi Nasoro Saadun hakudeserve kucheza ile mechi. Kaenda kuigharimu kadi nyekundu, amekuwa pungufu, mwisho wa siku aenda kwa matuta. Aishi Manula penalti zote zimeenda kambani, hajakota penalti yoyote, sio kawaida yake pia. Inaonekana bado hajapata utimamu wa mwili. Aishi Salum alikuwa aruki yani. Yaani ile kuruka ile muona Aishi ameenda hivi kwenye engo. Bado hajakamilika. Anahitaji kuendelea kupewa mechi kama hivi ili regain fitness yake. Lakini kwangu mimi kocha hii timu ilionekana wazi ameshindwa. Na sio kwamba hana wachezaji, vipaji vilikuwepo.
Vipaji vipo, ni namna gani ya wachezaji kuwa switch kwenye maeneo tofauti tofauti wakupe matokeo.
Kwa namna kikosi kilivyoitwa kuelekea michezo hii, mchezo huu wa Sudan kufuzu CHAN, ni kama tulichukulia poa mechi hii
Michuano hii. Yes, tulichukulia poa mechi ya Sudan tukijua kwamba tutashinda tu kwa namna yoyote, tutashinda home and away. Lakini Sudan wametumia advantage, wameleta wachezaji wao wote wakubwa unaowajua wewe. Wapo pale. Sudan wachezaji wa Sudan wewe. Wapo. Wachezaji kutoka Al Hilal wapo pale ndani. Wachezaji wakubwa.
Omdurman.
Umeona eh? Unaona pale wachezaji wakubwa eh? Mohamed Abdurrahman na wengine wengi. Oh, kuna namna ambavyo wao walichukulia serious mechi hii wakijua, na unajua wao walijua Tanzania wataita wachezaji wakubwa. Lazima walijua kuna Yanga ataguswa, kuna Simba ataguswa, kuna Azam wengi wataguswa. Haya. Wewe niambie, mechi haina Zimbwe, sio? Mechi ile labda haina Feitoto.
Kuna hoja David Pasco ambayo mashabiki wa soka mara baada ya mchezo walikuwa wanazungumza, baadhi walisema kwamba ligi ingesimama, wachezaji wa ndani wangeitwa kuelekea katika mchezo huu, huenda tungepata matokeo. Wewe unazungumziaje?
Ah, ligi ingesimama. Ligi ingesimama sawa.
Na ukiangalia kama tungesimamisha ligi kwa michezo hii,
Yaani kwa maana wangechukua wachezaji, mbona wamechukua wachezaji wa timu zingine, wachezaji muhimu na ligi imeendelea.
kwa namna kikosi kilivyoitwa, walisema waliochukua wale ambao hawapati nafasi katika timu zao.
Sasa Selemani Mwalimu ndio kinara mpaka sasa. Ligi inaendelea na hakuna aliyomfikia na goli 6 mpaka sasa. Hakuna aliyomfikia. Edgar William yule pana paa vizuri. Hao ni wachezaji muhimu wa Fountain Gate. Ni siasa tu ilitumika hapo. Sijaona kitu cha maana kilichotumika zaidi ya siasa. Yaani umeacha wachezaji wa timu zingine kubwa waendelee kujimwaga, umeenda kunyofoa wachezaji kwenye timu ambazo ni timu ambazo zinakuja. Fountain amevuna pointi moja tangu ameondoka Edgar pamoja na Selemani Mwalimu, wana pointi moja tu wamepata. Tena pointi hiyo wamepata dhidi ya Mashujaa kwenye ile sare walioipata, lakini wamepasuka mechi zake zote. Unaelewa eh?
Ndio.
Kuna namna ambavyo imeenda kwa gharimu Fountain, lakini pia tulipuuzia.